Waziri wa Maji Jumaa Aweso amewaagiza maafisa mabonde ya maji hapa nchini kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza vyanzo vya maji na kuhifadhi mazingira. Waziri Aweso ametoa maelekezo hayo baada ya kushuhudia uharibifu wa mazingira unaosababisha kupungua kwa kina cha maji cha bwawa la Utiatya, kujaa tope na kuota magugu maji katika bwawa hilo lililopo katika wilaya ya Sikonge huko Tabora. Mwandishi wetu Doto Elias anaripoti kwa kina.
Bwawa la Utiatya wilayani Sikonge mkoani Tabora. Bwawa hili ndiyo chanzo pekee cha huduma ya maji kinachotegemewa na wakazi wa mji wa Sikonge na viunga vyake pamoja na vijiji kadhaa vinavyozunguka mji huo. Lakini shughuli mbalimbali za kibinadamu zikiwamo za kilimo na kuota kwa magugu maji kumesababisha bwawa la Utiatya kina chake kupungua siku hadi siku. Mkurugenzi wa bonde la Ziwa Tanganyika mhidrolojia Tamimu Mrimbo anatoa maelezo kwa Waziri Jumaa Aweso kuhusu uharibifu huo.
Lakini changamoto tulionao sasa hivi kwenye bwawa ni magugu maji. Bila Utiatya Sikonge hakuna maji. Kwa hiyo tumekuleta huku kama kiongozi wetu mkuu ili pia na wewe kama kiongozi utuonee huruma kwamba ili bwawa tulilinde kwa hali na mali ili wananchi wa Sikonge wasikose maji.
Kisha ikawa ni mguu kwa mguu kwa Waziri Aweso kutembelea maeneo mbalimbali ya bwawa la Utiatya na kushuhudia kupungua kwa kina cha maji cha bwawa hilo kutokana na athari mbalimbali za kimazingira. Na sasa ni maagizo.
Uombe afisa bonde na maafisa bonde wote nchini, msikae maofisini. Inakuwaje leo mwananchi anapanda mahindi yake, leo unakuja karibu ya kuvuna unayakata, unasema kavamia vyanzo vya maji? Ulikuwa wapi? Inakuwaje shughuli za madini zinafanyika kwenye vyanzo vya maji? Wewe ulikuwa wapi afisa bonde? Lazima mshuke huku chini, mwende mkatambua vyanzo vyenu vya maji na kuviwekea mipaka, ili mwisho wa siku kuepuka migogoro ambayo haina ulazima.
Kwa hivyo mtu atakayefyeka, atakayechoma moto, atakayepeleka mifugo kule, ni kwamba anapelekea maji haya yakakatika. Ili maji yaendelee kuwepo vizazi, kizazi hiki na vizazi vijavyo, ni lazima yakatunzwa na kuhifadhiwa.
Itikio kutoka kwa viongozi mbalimbali kuhusu maagizo ya Waziri Aweso, huku wakitoa pia ushauri.
Kwa hiyo tunao mradi wa kulikarabati bwawa hili ambao utatekelezwa mwaka huu wa fedha na fedha imeshatengwa.
Lakini Waziri Aweso akahitimisha kwa kauli hii.
Lakini nataka niwasisitize watu wa bonde, yani nitawakalia kooni, haijawahi kutokea.
Kutoka Tabora, mimi ni Doto Elias